Leo naomba nikufundishe jinsi gani ya kubipu nywele kwenye kichwa cha mteja wako. Ni nywele yangu kidogo sana hii, nimeitoa kwenye weaving hiyo ya dara, inakuwa iko katika ile package. Takata kanywele kadogo, nitakwenda kusokota kama hivi ambavyo unaona. Kwa nikisha sokota kama hivi, nitakwenda kuitwist. Ile ya upande wa kulia nitaileta kushoto na ya kushoto nitaileta kulia. Nitaisokota alafu nitakwenda kufunga kidogo. Naomba nikwambie kwamba naomba kwanza nikuonyeshe jinsi gani nimefunga hapa ili tuweze kwenda sawa. Nitachomoa kanywele kadogo hivi, nitafunga. Una uwezo wa kubipu kichwa kizima. Lakini kubipu kichwa kizima itakuchukua muda mrefu sana, na by the way kuna kwa sababu unabidi ukate vinywele vidogo vidogo sana. Kwa hiyo ukisema unabipu kichwa kizima, angalia isije ikakupigia. Kwa hiyo uwe makini kwenye hilo. Lakini kurahisisha kazi, upande wa nyuma unaweza ukashonea weaving kama hivi. Yaani ili usibipu kichwa kizima, una uwezo wa kushonea weaving au ukasuka. Kwa mfano ni nywele ya crochet, una uwezo wa kuisuka huku katikati alafu kuzunguka kichwa cha mteja ukabipu. Au ile sehemu ambayo unaenda kuweka wei tu ukabipu kidogo tu, usiweke nywele nyingi sana. Zitakusumbua pia, kazi itakuwa ni ngumu zaidi. Naomba kukumbusha kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na mafunzo yetu ya ususi na urembo, chuo chetu kinapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Tunapokea mwanafunzi yeyote. Sawa, una uwezo wa kujiunga hata kama huna idea. Inamaanisha hata kama huna idea yoyote tutakupokea. Hata kama hujui chochote tutakupokea na tutakufundisha vizuri kabisa. Sasa baada ya kushonea wigi yangu kichwa kizima kama hivi ambavyo unaona, nitakwenda kuonyesha jinsi gani nywele yangu itakaa vizuri. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hostel zipo ni shilingi 100,000 kila mwezi, na uzuri ni kwamba kwa wale ambao mnatokea Dar es Salaam hapa una uwezo wa kwenda na kurudi. Sasa kuanzia ada zetu za 300,000 mpaka 600,000 tunawakaribisha. Namba ni hizo ambazo na kwenye skrini. Tunapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Kwa wewe ambaye in case kama una mzazi anapenda wigi ambayo inakuwa ina mawimbi, una uwezo wa kumtengenezea hii ya dara, ukaitengeneza kama kofia na akaivaa. In case kama haufahamu, pia nitakufundisha kupitia chaneli yetu ya Farida Othman. Ingia pale YouTube, subscribe, subiri mafunzo. Final touch ilikuwa ni kama hii ambayo unaiona. Kwa ile sehemu ndogo nilobipu imefunika ile weaving yangu yote ambayo nilikuwa nimeishonea. Asante, naendelea kujifunza nasi. Bye bye.